La kwanza ambalo nilisema ilikuwa ni kuwapongeza kwa kazi kubwa waliofanya, lakini pia chuo cha Aga Khan ambacho kimesaidia sana katika sekta ya afya na sekta ya elimu kupunguza magonjwa na kuongeza taaluma kwa vijana wetu. Lakini kwa hawa waliohitimu leo, zaidi ya kuwapongeza, nimesisitiza sana uadilifu, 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 hasa katika kipindi hiki cha akili bandia ambayo naita artificial intelligence, kwamba mtu anaweza asisome lakini akatumia mtandao kuweza kuandika, kujibu maswali au kufanya hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo nimesisitiza, lakini sina wasiwasi kwamba hawa waliofaulu wamefaulu vizuri. Ndiyo, miaka 10 iliyopita nilikuwa mwenyekiti wa AMREF bodi ya kimataifa, na nilitia mkazo sana wakati huo kuhusu haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambayo sasa tunayaona yanakuja kwa kasi sana. Kwa mfano pressure, kwa mfano kisukari, kwa mfano saratani. Sasa miaka 10 iliyopita wakati tunazungumzia haya magonjwa, watu wengi walikuwa wanapuuzia, lakini ukiangalia chanzo kikubwa cha magonjwa haya ni namna tunavyoishi, namna tunavyokula, namna tunavyokunywa. Haya ndiyo yanachangia sana haya magonjwa ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo wito ni kwamba tujaribu kuangalia namna tunavyoishi, tubadilike ili haya magonjwa yasituathiri. Asanteni.
Wito wangu kwa wale madaktari ambao wataenda kufanya kazi vijijini, na naamini kwamba kila mmoja wao atapanga kufanya hivyo, ni kuwa karibu na wananchi. Lakini pia kuna magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni tatizo kubwa sana kwa nchi sasa hivi. Unajua, wakifika vijijini kule, badala ya kusubiri mahospitalini, pia itakuwa rahisi kuwafikia wananchi na kufanya bidii ya kuelimisha jamii ielimike kwamba kuna namna ya kufanya ili hayo magonjwa yasiwepo. Kwa hiyo watatibu ndio wale ambao washapata magonjwa, lakini pia watawekeza nguvu pia kuelekeza hao wagonjwa, ndugu na wananchi kwa ujumla kwamba kuna vitu vya kufanya. Tunakulaje, tunaishije, tunafanya mazoezi, kujua ile elimu kwamba tusisubiri magonjwa yakawa tatizo kubwa wakati ilikuwa inawezekana kuzuilika. Huo ndio wito wangu mkubwa sana, kwamba natamani siku moja jamii ijue kwamba wana wajibu mkubwa wa kuzuilia magonjwa yasiyoambukiza wenyewe, kuliko sasa tutakuja kujaa hospitalini, wataalamu hawatoshi, lakini watu wanaumia, tunatumia uchumi mkubwa kutibu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu mkubwa, kwamba tutakuwa hospitalini lakini tukumbuke sana jamii kule kwa ajili ya kuzuia pia zaidi. Wito wangu ni huo huo mmoja kwa wote wanaomaliza, sio madaktari peke yao. Wakunga wana wajibu, wote wanaomaliza sekta ya afya. Kwa kweli tunahitaji nguvu ya pamoja kwenda kuwajibika kwa wananchi. Tuna mengi ya kufanya. Kuna mengi kuanzia kuelimisha, lakini kuanzia kufanya na projects ambazo zitasaidia. Huo ndio wito wangu mkubwa sana. Sisi wenyewe tu watu tunaofikiria kwanza kabla hatujawasubiri mahospitalini, tufanye kitu gani kwenye kuzuilia haya magonjwa. Huo ndio wito wangu mkubwa.
Kwa jina naitwa Dr. Wilbrod Chejo. Kwa kifupi nitasema kwamba ni sana sana ni kuelimisha na kutibu kwa wanavijiji wote ambao ni wa Tanzania. Kwa kusema kwamba uelezee kwa kifupi nitasema ni ngumu, hii ni topic ni ndefu, kwa sababu mimi nitakapoenda kata kijijini nitahamasisha, nitafanya uchunguzi, nitatoa na chanjo na nitatibu, na kama kuna mtu yote ambaye atahitaji operation ya mtu wa awali nitaweza kumfanyia kule kijijini ambako ipo. Wito wanafunzi ambao wamemaliza udaktari kufanya kazi sehemu za ndani ambao sehemu za vijijini, kwa sababu hii yote ni Watanzania.
Kwa hiyo ninahamasisha madaktari ambao wamaliza kwenda kufanya kazi interior au vijijini katika level ya wilaya au level ya halmashauri ili kuweza kufanya afya iwe bora katika afya yote ya Tanzania. Nitasema hivyo.
Kwa jina naitwa Fatma Zahran. Mimi ni daktari niliohitimu mwaka 2024 kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan. Mbali na kutibu magonjwa ya kawaida, pia sisi tunajitahidi katika jamii kuwa kioo, kuangalia maradhi ambayo sio kawaida kutokea, na kama yapo tuweze kuyajua mapema na kuyazuia mapema au kuyadhibiti mapema kabla hayajaendelea katika jamii. Mbali na hizo, pia sisi kazi yetu ni kuzuia matatizo yasitokee. Matatizo yasitokee, tunafanya vipi? Tunakuwa tunachunguza afya za wagonjwa wetu kama vile pressure, kisukari, kama dalili za kansa na vitu kama hivyo. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kabisa kuzuia magonjwa ambayo ni yasiyoambukiza na ambayo ni tatizo kubwa kwa taifa letu yasitokee, na kama yapo basi yasiendelee kwa kasi na yabakie hapo hapo. Kwa hiyo sisi kama madaktari wachanga lazima twende, ni vizuri tukaenda kwenye jamii zetu ambazo tulizotoka, kwa sababu inabidi turudishe kile ambacho wametupa.